Miaka 3 mpaka 3 lazima tuwe tumepunguza matumizi ya kuagiza mbolea by 50%. Lazima tuwe tumetengeneza hapa hapa nchini. Sasa hawa watu mnawaunganisha, wanaungana kwa pamoja au wanakwenda mmoja mmoja, sijui. Nachotaka niseme mimi nimechoka. Kuna kile kiwanda kile kiko kile wako. So many years we have been discussing na tuna negotiate. Kuna hao walitaka kuungana na chuo na chama cha ushirika kikuu cha Njombe, Njeruko, Njoreko. Wale waliniambia wanajenga, naona kimeishia. Kuna wale wa Poland wameniambia bado naona kinaishia. Kuna Wachina wameniambia naona si, yani bado I don't see in practice. Viko wapi? Ndugu zangu, ni waombe, wekezeni kwenye uzalishaji wa mbolea. Hali ni nzuri, nchi zote za kusini zinaweza kununua mbolea zenu kutoka hapa. Wale wa TFC tuliwapa kwamba watafute eneo la kujenga, eti eneo la kuweka mtambo wa kuchanganyia mbolea hapa limechukua mwaka halijapatikana. I don't think if we are serious. I don't. Unaniambia kwamba mmekosa? Mnataka mimi niinuke nije kutafuta? Mkitaka nitainuka, nitakuja kutafuta. Lakini let us be serious. Kama tunataka kuleta mabadiliko ya kweli, tunataka kilimo kitoe mchango mkubwa. Leo hii mnasema ardhi ya Tanzania, mnasema asilimia 87, asilimia 47 ndio inafaa kwenye kilimo, sawa na hekta milioni 44. It's true. Milioni 44. Lakini hekta milioni 29.4 zinafaa kwenye kilimo cha umwagiliaji. Sasa hebu angalia kiasi gani tunamwagilia. Tunamwagilia hekta 475,000. Hatujafika hata milioni 1. Ni lini tutakuja kufika milioni 29 zinazofaa kwenye umwagiliaji? Ardhi tunayo hekta milioni 44.2. Lakini eneo linalolimwa sasa hivi tunalofukua fukua hekta milioni 14 ndio tunafukua fukua. Maana mimi naita tunafukua fukua kwa sababu ukiangalia huko kilimo huko, ukienda kwenye mashamba hayakuvutii kwamba kweli ni mashamba, ni maeneo machache sana. Kwa hiyo ndio maana tunasema lazima tufanye mabadiliko makubwa, na eneo la kuanzia ni kwenye pembejeo, hasa mbolea. Kwa ndugu zangu, mimi niliona niyaseme haya, yapo mengi ya kusema, lakini kwa sababu ni kikao cha kazi, kazi yetu ni kukaa hapa tutafakari, lakini tuwe na roadmap. Tunajengaje viwanda vya kutengeneza mbolea? Tunajengaje viwanda vya kutengeneza mbolea hapa